Ona jinsi ambavyo President Ruto aligongwa na kiatu. Hapo hivyo mkiangalia kuna huyu jamaa mwenye aliinua slippers juu ama zaidi ukipenda Crocs juu, unaona? Alipoinua juu, ladies and gentlemen, kuna mwenye alipiga hiyo kiatu ngumi ikaenda kama imefly imegonga President Ruto, unaona? So my friend, wale watu wote walikuwa hiyo area yenye mwenye kiatu walikuwa wamesimama, hao watu wote, wacha nikuambie saa hii ni hali mahututi kwa kujaribu kuumiza president, my friend. Hiyo ni treason, my friend, hiyo ni treason. Inasemekana wale watu wote walikuwa hiyo area, wacha nikuambie sasa hivi wanauguza majeraha, my friend, walipigwa na angles za bunduki wakaumizwa kwa sababu wanajaribu kuoppose president akifanya campaign. Ladies and gentlemen, mimi sijawahi ona mtu mwenye anafanya campaign after kushinda uchaguzi. Unaona, this is the right time. President Ruto anafaa kutulia baada ya kushinda, aenjoy ushindi wake kwa kufanyia wananchi kazi. Hauwezi kuja kudanganya Wakenya kwamba utashukisha vitu, utaleta masomo ya bure, na hizo ni vitu uliwadanganya wakati walikuchagua. Saa hii ni miaka 3 tangu wakuchague, hakuna kitu umefanya, hakuna masomo ya bure, hakuna vitu kushuka. Na ulisema my friend, unga lazima ikuje 8 bob. Saa hii unga my friend ni 200. You the same same people mwenye ulidanganya watu ya kwamba wifi zitakuwa bure. Wewe mwenye ulidanganya watu ya kwamba ukichaguliwa watu watakuwa wanapiga simu bure, medical itakuwa bure, school fees itakuwa bure, polisi wa Kenya watabadilishwa uniform, wavaliange uniform ya yellow. Wewe mwenye ulisema ukiingia tutashangaa ni vile maisha ni rahisi. My friend, umetuumiza, umetoa NHIF, umeletea watu SHA na SHI, kitu haifanyi kazi. Pesa zao za watu zimepotelea kwa hiyo kitu. Mwenye muliunda deal na yeye akamapu na SHA na SHI, pesa zenye zilitolewa na watu zote zilikunywa maji. Saa hii watu wakienda hospitali wanafukuzwa. Ni uchungu sana. Alafu wewe bado unarudi bado kwa watu na kuja kuwadanganya. President Ruto, unahatarisha maisha yako, unahatarisha maisha. Mimi nakuambia kaa nyumbani, kaa nyumbani. Fanya kazi ukiwa kwa ofisi. Ngojea wakati wa kampeni ifike. Fanyia watu kazi my friend, watu waone vitendo. Wacha kukuja kutumia maneno na kujipendekeza kwa watu. Unatumia pesa za ushuru wa watu vibaya. Kila saa uko huku, kila saa uko huku, kila saa uko huku. Pesa tu zinatoka tu kwa treasury ukitumia tu kwa njia. Na kwa sababu unajua pesa unatumia vibaya, wewe unataka kuongeza kila kitu. Ushawahi revisit zile vitu zenye watu walikuwa wananunua wakati wa Uhuru Kenyatta, uone vile zilipanda bei. Uone vile ulipandisha vitu bei. Ulitolea watu subsidies zenye zilikuwa zina control bidhaa ama bei ya bidhaa. Sasa hivi my friend, wafanyabiashara, watu wenye wana import vitu, kila mtu anaweka bei yake. Ukienda kwa hii supermarket inauza unga tofauti, ukienda kwa hii ingine inauza unga tofauti. Kila mtu my friend anauza vitu zake kulingana na vile yeye mwenyewe anaona ni vizuri. So mpaka siku hizi sasa ndio mtu anunue tu kitu ya bei rahisi, lazima aende kwa zile duka ziko na offer ama zile supermarket ziko na offer. What is that? What is that? Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. President mwenye anamcha Mungu, president mwenye alikuwa anafaa kujali vijana, mama mboga. President mwenye aliambia mama mboga akiingia president, loan zitakuwa kila mahali, utakuwa unachukua vile unataka. My friend, hizo loans ziko wapi? Wakenya tunaumia, tunaumia, lakini tunashindwa vile tunaweza tukasema. Tunaumia sana. So ni uchungu sana my friend. Inasemekana Ruto alikuwa ameenda huko Kuria, alikuwa ameenda ati kulaunch sijui affordable houses ushago. Affordable houses mahali panaitwa Kuria West Migori, katika kijiji cha Kihencha. Huko ndio mahali penye Ruto alikuwa ameenda. Huko ndio mahali alipigiwa na kiatu na Ruto watu wake hawajachukulia vizuri. So inasemekana kuna watu wanne wameshikwa kwa sababu ya kurushia president kiatu. Na sisi tunajua kabisa kabisa mwenye aligonga hiyo ni mtu mmoja. Mwenye alikuwa ameinua kiatu ni mtu mmoja. Kiatu chafu, kiatu inakaa kama sewage, ladies and gentlemen. Kiatu inakaa kama sewage. Tuk-tuk, imagine. Mtu mazee president anagongwa na tuk-tuk. Tuk-tuk mzee. Hey.
Ni uchungu sana. Sasa my friend, kulingana na vile hali ilivyo, OCS wa hiyo area anaenda kupoteza kazi. Na makosa siyo yake. Makosa siyo yake. President, my friend, lazima avoid campaign. Hao watu walikuwa karibu sana na president anajua kabisa hapendwi na watu. Kama kuna mtu mwenye anachukiwa, the most hated president in Kenya ni Ruto. Na asikiangi, Ruto asikiangi, asikiangi. Juu ni kama masikio zake zinakuanga zimekufa, hazisikiangi. Sasa hivi nimeweza kuona wakati huyu Ruto alikuwa campaign huko Kuria West, naye Rigathi Gachagua pia vile vile alikuwa na meeting kubwa sana mahali panaitwa Wamunyoro. Unaona? Huko Wamunyoro, ladies and gentlemen, nyumbani kwa kina Rigathi Gachagua alikuwa ameinvite politician wengi sana, wengi sana, ikiwemo Fred Matiang'i. Matiang'i mwenye juzi Kisii aliweza kukaribishwa na Wakisii wengi zaidi. Wakisii walijitokeza wengi zaidi. Ungedhani ni Raila Odinga ako Kisii. So ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana kuona jinsi ambavyo Rigathi Gachagua anaumia. Rigathi, kama kuna mtu mwenye ameumizwa na hii serikali hata kushinda wananchi, ni huyu the former vice president ambaye ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua wakati wa campaign alikuwa ana abuse President Uhuru right, left and center. Alimwambia, wewe mkiwa na mama yako, mkiwa na baba yako, mumeibia wa Kenya mashamba nini. Alimwabuse. Imagine siku ya inauguration ya Ruto anabadilishiwa madaraka na hapa kando anatukanwa na Rigathi Gachagua. Siku kubwa. Uhuru alitoka pale akiwa ameinamisha kichwa na aibu. Akaambiwa wewe ni muuaji. Wakati Ruto atachaguliwa ama wakati Ruto amechaguliwa, hautawahi sikia abduction, hautawahi sikia watoto wa watu wanapotea, hautawahi sikia kitu chochote. The same same Gachagua. Kuna wakati karibu auwe Raila Odinga, my friend, mpaka Koome akaresign. Koome, kamishna wa polisi, akaresign kwa sababu ya jinsi wameua watu. Mtu Gachagua wakati huo nenda alikuwa anapeana orders. Shamba ya Uhuru Kenyatta ilivamiwa, aliambiwa watu waende wachukue hiyo shamba. Shamba inanyang'anywa, hiyo familia irudishiwe wananchi. Rigathi Gachagua. Sasa Rigathi Gachagua sasa anasema ya kwamba sio kupenda kwake, alidanganywa. Wakati Uhuru alikuwa anaambia Wakikuyu munadanganywa, Wakikuyu walikuwa wanasema we thiĩ na kũu ũcio nĩwe tũrenda. Niĩ mayanga niĩ magai ndamathaitha niĩ mandingĩmũhenia mũthenya ũmwe nĩ mũkarĩra nĩ mũkandirikana na hĩndĩ ĩyo gũtigakorwo na mũndũ wa gũka kũmũteithia. Niĩ ndingĩmahenia ma mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ, Ruto nĩ ndĩmũĩ, ririkanai kũrĩa tumĩte. Wakikuyu wanasema tu ũcio nĩwe tũrenda, huyo ndio tunataka. Tũgokĩra tene, tũgokĩra tene, tũgokĩra tene, tũgathure Ruto. Maugire magokĩra tene mathiĩ mathure Ruto, na nĩma nĩmathire na makĩmũthura. Rĩu thaa ici Ruto ni president, alifukuza Rigathi Gachagua. Sasa unashindwa. Unajua saa zingine nakaanga hivi nasema okay, ni sawa, Waluhya hawatawahi kuwa president, Wajaluo hawatawahi kuwa president. Hii uongozi ni ya kabila mbili tu. Hiyo uongozi inakuanga either ya Mkikuyu ama Mkale. Saa hii unaona wakati Raila alikuwa, baba ya Raila Oginga Odinga alikuwa apewe hiyo kiti, walikuja wakasema, yaani baba ya Oginga Odinga alikuja akasema hapana, mimi nataka kwanza Kenyatta akalie hiyo kiti, na wakakalia. Baadaye wakakuja wakasema ya kwamba Wajaluo ni watu wajinga sana, watairi, na hatuwezi ongozwa na Wajaluo. So from that day, wacha nikwambie, uongozi imekuwa tu ya Mkikuyu Mkale, Mkikuyu Mkale, Mkikuyu Mkale, Mkikuyu Mkale. Sasa juzi juu Rigathi Gachagua amefutwa kazi. Saa hii sasa anataka kusimama president tena. Sisi kazi yetu ni kuangalia, my friend. Sisi kazi yetu ni kuangalia wakati fahari wawili wanamenyana, ladies and gentlemen. Ni nyasi tu ndio zinapigana. Sasa hii Raila naona alisha give up, alishasema Wajaluo hawezi kuwa president, hawajatahiri. So aliamua kukaa kando.
So saa hii wasijaribu kublame Raila. Unaona, Raila na watu wake, my friend, wameamua kukaa kando. So sisi Waluhya tulishakubalingi Mudavadi ni nonsense, ni mtu ambaye hata huyo hata sijui naweza mdescribe aje. Mudavadi my friend ni Mluhya. Yaani ukiangalia jinsi venye walikuwa wameandamana wote, wameenda hadi Italy ati kwa matanga ama kwa mazishi ya huyu Pope mwenye alikuwa amekufa. Hiyo ndio 30% yenye Waluhya walipata. Wakitaka kwenda ng'ambo wanaenda tu, wanabukiwa ndege, wanaenjoy tu. Hiyo tu ndio maisha. Hiyo ndio 30% yenye Waluhya tulipata. So tutosheke na hiyo, hakuna kiti tutapata. Hakuna kiti tutapata. So sasa hivi Rigathi Gachagua anaenda kuwa president kwa sababu niko na hakika Matiang'i hawezi kuwa president, unaona? So letu tu ni kuangalia manake hii nchi ni kama ilisemekana ni ya kabila mbili peke yake, unaona? Juu my friend niulize, kwani Rigathi wakati alitoka, Rigathi si akae tu nyumbani akule pesa zake? Mbona ana campaign akitumia pesa mingi? Akisemaga ya kwamba alidanganywa. Mtu mwenye alidanganywa na Ruto akosee wa Kikuyu. Sasa anakuja anasema alidanganywa, sasa anataka mumsamee, mumpatie upresidency. Ati anataka hii kampeni yenye ameanzisha ya Ruto na term moja peke yake. Anataka Ruto aende nyumbani na term moja, sasa yeye akuwe president. Woi. Hey. Hata ni heri tu Ruto akuwe president. Hey, Rigathi Gachagua naye hapana. Hey, Rigathi Gachagua my friend. Rigathi Gachagua akuwe president. Hey. Hata wacha tu basi Ruto, wacha tu tukufe basi pole pole. Wa, mtu mwenye anadanganywa na nasikia. Ai, huyo ndio mnataka tuongoze. Matiang'i my friend, wakati Matiang'i alikuwa anafanyia Uhuru kazi, huo jamaa aling'arisha. Lakini kwa sababu inasemekana ni project ya Uhuru na Raila. Anyway, mimi mambo ya siasa, mambo ya siasa, mimi mambo ya kuchaguana, my friend, let me tell you. Ruto hata mkijaribu kuleta nani, Ruto atashinda, Ruto ataiba. Kama Ruto aliiba kura wakati Raila walikuwa na nani, hata sasa hii ataiba. There is nothing you can do guys. Sisi letu tu ni kuangalia tu jinsi zinaibiwa. Hii mambo ya ma stress hii wachana nayo my friend. As long as uongozi kwa mkale, mimi sina shida na hiyo. Mimi sina shida na hiyo. Sina shida na hiyo. Hawa watu wanataka kuenda kubadilisha hata katiba. Ruto anataka kurun kama Uganda. Sisi tuandamane tu, huyu jamaa asikubalishe, tuandamane huyu jamaa tupunguzie maisha bwana. Maisha iko juu sana. Tupambane huyu jamaa tupunguzie maisha. Maisha iko juu. That is the only thing yenye nasema watu tuandamane. Lakini mambo ya uongozi my friend, inasemekana uongozi iko na wenyewe. Uongozi iko na wenyewe. Uongozi iko na wenyewe. Hii freedom mnaona tukienjoy, Raila ndiye alipigania. Hii freedom yenye mnaona tunaongea hii. Hii mambo ya vyama party saa hii ati Rigathi anaweza enda na a launch party na ikubaliwe. Hiyo ni Raila ndiye alipigania democracy. Sasa ni za wakati wa Rigathi Gachagua sasa kupigania pia democracy. Raila alishazeeka. Huyo mtu hata mkimpatia president, Raila aliumizwa, alifinywa balls. Raila inasemekana hata hamchangi, aliumizwa sana na zile serikali zilikuwa before. Kwa sababu yetu sisi. Alikufa akapoteza kizazi chake, akapoteza makende kwa sababu yetu sisi wananchi. Na tunamdharau sana kwa sababu hajatairi, unaona? So ni wakati wa kuzeeka, anangoja siku yake ifike, akufe, aende apumzike na Mungu. Sisi na sisi tuwachie pia Rigathi Gachagua akuwe opposition leader. Mimi tunangojea tena tuone akiandamana, aite watu, amobilize watu, watu aanze kuvuruga town nini nini, nini wakipora maduka, tuone venye pia Raila watu you know, saa zingine hii Kenya hii. Anyway, hivyo ndio iko. So kama wewe unanisikiliza, tafadhali, hapa kuna mambo na feelings. Mimi nawaambiaga tu vitu venye ziko my friend. Muluya my friend hawezi kuwa president. Mjaluo hawezi kuwa president. Saa hii my friend ukijaribu kusema Matiang'i mtakosana na watu hapa. So my friend, it's either Ruto ama Rigathi Gachagua. Mambo ni mawili, mambo ni mawili. Hakuna mtu mwingine. Fahari ni wawili. Thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.